Ebana, miongoni mwa maumivu ambayo huwa hayazoeleki na hata ukiyazoea hayabebeki kirahisi ni maumivu ya mapenzi. Wengi nadhani wameshawahi kupitia maumivu haya na kuyazoea imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa hii pia imekuwa kwa upande wa Juma Jux, msanii wa Bongo Flava na mwimbaji wa R&B kutoka nchini Tanzania, ambaye wiki hii kwake imekuwa si njema sana. Amekuwa na weekend ngumu, lakini pia amekuwa na mwanzo mgumu wa wiki mara baada ya kudhihirishwa wazi kwa ex wake ambaye ni Vanessa Mdee kuonekana dhahiri kwamba tayari ni mjamzito. Sasa watu wengi kumekuwa na kejeli nyingi sana mtandaoni kuhusiana na Jux. Sasa leo kaamua kuwajibu moja kwa moja, na jibu la Jux sasa alichowaambia watu wengi pamoja na Vanessa Mdee, imekuwa wengi hawakutegemea. Of course imewashangaza wengi sana. Jux kamjibu nini Vanessa na nini ujumbe wa Jux kwa wale wote waliokuwa wakimkejeli? Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini pia ukiujua ujumbe wewe pia utakuacha mdomo wazi. Ungana nami katika hii video fupi nikikujuza kila jambo ambalo Jux ameliachia na akalizungumzia kuhusiana na ujio wa mtoto wa Vanessa Mdee. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa umeungana nasi moja kwa moja katika safari hii na wanafamilia wa Hatua TV. Ebana, hivi karibuni ni jana tu hapa Vanessa Mdee aliweka picha ambayo inamuonyesha akiwa mjamzito na akishukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Ni mtu ambaye kwa muda mrefu sasa wamekuwa na Rotimi, msanii kutoka Marekani ambaye wengi waliwatabiria kuachana awali kipindi wanaanza mahusiano, lakini pia wengi hawakuwatarajia kama wangefika huku walikofika sasa. Sasa Vanessa Mdee aliweka picha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha akiwa ni mjamzito, huku akijaribu kutusanua ama kutujulisha kwamba tayari Mungu ametenda bana. Aliandika caption moja ambayo inasema asante Baba Mungu wetu. Lakini pia kuna post ambayo aliweka akiwa yeye mwenyewe akiita baby buta. Lakini pia posti kubwa sana ambayo ndiyo ili make headline ni ile ambayo yuko pamoja na mume wake mtarajiwa Rotimi, ambaye aliandika ujumbe anasema the greatest gift of all, thank you Jesus for choosing us, akimaanisha kwamba zawadi kubwa sana kati ya zote, asante Yesu kwa kutuchagua sisi. It is a true honor, we are overjoyed. Anasema ni heshima kubwa, lakini pia tuna furaha kupita kawaida. Lakini pia alinukuu ujumbe kutoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Isaya, ambayo Isaya 52, I mean Isaya 55 mstari wa pili, ambao yeye aliandika hivi: All your children shall be taught by the Lord, and great shall be peace of your children. Anasema watoto wenu wote watafundishwa na Bwana, na amani ya Bwana itakuwa juu ya wanenu. Huu ni ujumbe ambao Vanessa Mdee aliachia siku ya jana, huku ukimuonyesha akiwa ni mjamzito. Lakini si mara ya kwanza kwa Vanessa kuposti picha ambazo zinamuonyesha ama zinamdhihirisha Rotimi, lakini hata nyuma pia ni picha nyingi sana ambazo zimeenea wakiwa pamoja. Lakini interview ya Rotimi hivi karibuni pia katika moja ya vituo huko Marekani ilizua gumzo kubwa sana, ambayo alizungumza na kuthibitisha kwamba wengi hawakutarajia ama walimbeza Vanessa Mdee wakitarajia kwamba anaweza akaachana muda na wasaa wowote ule. Sasa yeye amesema imekuwa tofauti, na wengi ambao hawakutarajia ndio ambao wanaona makubwa ambayo yanaendelea saizi kati ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Sasa wengi tunajua kwamba Jux Juma Jux alikuwa ni na mahusiano na Vanessa Mdee kabla ya Vanessa hajaenda kwa Rotimi. Baada ya Vanessa kuposti picha hizo ambazo zinamuonyesha akiwa mjamzito, wengi walimuandama Jux huku wakiposti picha zake mbalimbali, wengine anaposti picha akiwa anakunywa pombe, huku wakizani Jux yuko stressed. Sasa leo ameamua kuwatolea uvivu na kutoa jibu juu ya msimamo wake. Kaachia ngoma ambayo title yake inasema sina neno, na of course anasema hana neno, huku post anasema tayari ameshaweka audio katika linki zake zote pamoja na kurasa zake zote kuanzia Instagram, YouTube pamoja na Twitter, ambazo zinaonyesha moja kwa moja huo wimbo tayari umeachiwa. Moja kati ya mstari ambao ameuachia katika wimbo huo ndio unaodhihirisha moja kwa moja kwamba tayari amemwimbia Vanessa Mdee, ambayo of course ni moja kwa moja ni message direct kwa Vanessa Mdee, kwa sababu anaanza kwa kusema naona umenawiri, ngozi imeanza kuwa laini, na tayari kitanda kizai haramu, naona tayari umeshakuwa na kiujauzito. Na ukizingatia ni kipindi ambacho Vanessa ameshaposti picha zinazomuonyesha akiwa mjamzito, hili jambo wengi wanalihusisha moja kwa moja kwamba ni jibu kwa Vanessa Mdee, lakini pia kwa nature ya wimbo inaonyesha hana ugomvi na Vanessa, lakini pia hawala hamfikirii vibaya Vanessa. Na comments za watu wengi imekuwa kwamba kwa nini tunamhusisha sana Jux katika ujauzito wa Vanessa Mdee, ili hali ni watu wengi sana wanaachana na mtu anaenda kuolewa na kuzaa watoto wengi kabisa. Hivi karibuni pia Jux alifanya interview na mtangazaji wa kituo cha television cha Wasafi Real Omi katika Swahili Radio, ambako aliulizwa kwamba kuna kipindi ambacho yeye alikuwa kwenye mahusiano na Vanessa na Vanessa alikuwa tayari sana kupata mtoto, ila Jux hakuwa tayari. Anasema analizungumziaje hili? Anasema yeye kipindi ambacho yuko na Vanessa of course hakuwa tayari kupata mtoto na hakuwa katika mazingira hayo, ila kwa sasa mtu akihitaji kupata mtoto anaweza akawa tayari. Anasema yeye mtoto hamchukulii kiivo kwa mazingira ya kawaida kama wengine wanavyochukulia kama ni hali ya kawaida. Yeye mtoto anamthamini sana na anachukulia kama zawadi kubwa sana, na anasema muda ukiwadia, basi wale mashabiki ambao wanatamani Jux apate mtoto, mtoto atapatikana na wao watapata huyo uncle ama auntie muda na wasaa utakapowadia. So far so good. Wengi wanatoa pongezi kwa Vanessa Mdee, akiwemo mwanadada Wema Sepetu ambaye pia alishuka kwenye comment huku akimpongeza Vanessa Mdee. The same applies kwa mastaa wengi wakubwa. Jokate Mwegelo yeye pia alishuka na ujumbe mzito sana akimpongeza Vanessa Mdee, na mastaa wengi wa Bongo of course wamempongeza sana Vanessa kwa ujauzito huo. Tutarajie nini leo? Pia yuko live kwenye Insta story yake wakiwa pamoja na mume wake Rotimi, ambaye ndiye baba mtarajiwa wa mtoto aliyoko tumboni kwa Vanessa. Mungu awabariki na amjalie Vanessa Mdee uzao mwema, na kama alivyo quote maneno matakatifu katika kitabu hicho, basi na iwe hivyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, hicho ndicho ambacho tumeona ni vema tukusogezee jirani, lakini kwa updates mbalimbali usahau kusubscribe pamoja na ku like kwenye video zetu mbalimbali. Comment yako ni muhimu, lakini pia usisahau kwamba Hatua TV, we are with you everywhere.